Margaret Chesebe.
Aha.
Sasa mimi maoni yangu, si nimeongea? Hii serikali tangu ishike usukani hatuoni faida yake, kwa sababu sisi kama mama mboga alishinda akisema wakati ya siasa, mama mboga boda boda nitawainua. Kumbe hii bottom up ilikuwa up down. Hatukuelewa na tulimpea kura tukisema atatuinua. Sasa yeye serikali yake hatuoni kama inatupeleka mzuri, hatujakubaliana na yeye na anatufanyia mambo ambayo haitufurahishi kila wakati, mara anapandisha, mara ushuru, mara nini. Haya, sisi ndio hawa tukatolewa soko ya town, kuletwa huku Kahoya, tunahangaika tu, hakuna kazi. Akatoa oda ya kwamba hakuna lori kusukisha Kahoya mzigo kutoka hapa mpaka Munyaka, na huko ni transport. Sisi tunaumia, atasaidiaje mwananchi wa kawaida?
Ukizingatia kwamba hii ni ngome ya rais na tayari wanasema mahali mkubwa anatoka lazima kuwe na mafanikio. Wewe ni mafanikio gani umeona kutokana na uongozi wa Kenya Kwanza ama serikali kuu?
Hii serikali sijaona mafanikio yoyote.
Unaona mafanikio?
Kwanza hapa kwake ndiye ameidharau kudharau. Hata alikuja juzi Moi Barracks hakuna kitu alituambia, hata salamu peke yake hakuna.
Kwa hivyo ni ujumbe gani ungekuwa nayo kwa rais ikiwa atakusikiza, ikiwa anatazama?
Mimi nafikishia ujumbe, asipokumbuka mwananchi wa chini, haswa sisi mama mboga na wana bodaboda, 2027 tuko pamoja na yeye, na tunataka mtu yeyote ajitokeze yenye tunampea mwenye hatumjui, sababu hatuoni matunda, tutaponea wapi?
Sawa
Manyumba imepandishwa na anasema anatujengea manyumba ya bei rahisi. Hiyo manyumba itakuwa ya miaka ngapi ndio ikue? Sio ni kutudanganya sisi.
sawa sawa. Sawa, umesema unaitwa?
Margaret Chesebe.
Sawa, Margaret Chesebe, nimeshukuru sana kwa maoni yako.